Mimi nadhani ni sababu za kihistoria. Sababu za kihistoria zimesababisha Kiingereza ionekane ni lugha ya wasomi, lugha ya kitaalamu. Hii imefanya watu wengi waone kwamba mtu akiongea Kiingereza anaonekana kuwa bora kuliko mtu akiongea Kiswahili. Kuishi katika mtazamo huo ni moja katika sababu zinafanya Kiswahili kichelewe kidogo katika maendeleo yake. Kwa sababu elimu haina mafungamano na lugha. Lugha yoyote watu wanaweza kupata elimu, na ndio maana nchi nyingi watu ambao wamesoma kwa lugha zao wamepiga hatua kubwa zaidi kuliko watu waliosoma katika lugha za kigeni. Lakini nikirudi hapo hapo kwenye swali lako, ni nadhani kuna sababu na kuna haja ya watu kuthamini Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo inapendwa sana kila mahali. Mtu akikusikia uzungumza Kiswahili katika nchi tofauti tofauti, watu watokea kupenda ule mtiririko wa maneno ya Kiswahili na kufanya Kiswahili kuonekana ni lugha nzuri.